Bi Sharifa Ali Mwalimu, mkazi wa kijiji cha Tumbe, wilaya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba, amekanusha juu ya taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinazodai kujihusisha kufanya utapeli kwa kisingizio cha kusaidia mayatima. Mama huyo amedai kauli hizo zimemchafua yeye na familia yake. Kauli ya mama huyo imekuja kufuatia video na sauti zilizotumwa kwenye mitandao ya kijamii ikimshtumu kutumia watoto wake mayatima kuomba kupatiwa msaada ili aweze kuwahudumia watoto hao mayatima pamoja na kulipa deni la zaidi ya shilingi milioni 35 analodaiwa na benki ambalo limeachwa na marehemu mumewe. Bi Sharifa amedai kuwa iwapo fedha hiyo itashindikana kulipwa, nyumba anayokaa yeye na wanawe mayatima ipo njiani kuuzwa kwa ajili ya kufidia deni hilo, huku akiwa na hofu ya kukosa sehemu ya kuishi na watoto wake kwa vile maisha yamekuwa ni magumu kwao kwa sasa.
Mume wangu Mtumwa Hamadi Shame alienda akakopa pesa benki, mkopo wa milioni 50. Milioni 50 wa mkopo wa kwanza kalipa, karejesha vizuri, akamaliza. Akachukua tena wa pili milioni 50. Halafu kuna deni la marehemu watu binafsi wapo hao. Lakini badala ya kutoa klipu yangu ile, ilikuja ikapata watu wakachafua, wakaniambia mama, mimi ni tapeli. Mimi ni tapeli. Na baada ya hapo kinasikitisha sana.
Aidha, Bi Sharifa ameiomba serikali kuwachukulia hatua za kisheria wale wote waliohusika kurusha taarifa za kumdhalilisha kwenye mitandao ya kijamii kwa kumhusisha madai ya utapeli, jambo ambalo sio sahihi.
Mimi hatua yangu au huyu Yakubu na ambao wengine wamejitokeza kwenye mitandao kutuma klipu sijawafahamu hao. Ila kama huyo aliyejitokeza juzi, napenda serikali, mzee Yakubu na bosi wake achukuliwe hatua.
Baadhi ya wanafamilia wa mama huyo akiwemo baba mzazi wamethibitisha uwepo wa deni hilo ambalo kwa familia ni vigumu kuweza kulilipa, huku akielezwa kuhuzunishwa na kauli zinazosambaa zenye madai ya utapeli juu ya mtoto wao.
Hili limenigusa kwa ghadhabu kubwa sana, kwanza kwa sababu mimi nina imani kama yule ni mke wake na nilimwozesha, alipokuja mtaka hawezi kufanya hadaa ya kitu chochote, na kama ni chochote kinachozidi basi lazima angalikuwa akinipa taarifa hiyo, lakini.
Ni ndugu wa marehemu Mtumwa Hamadi Shame. Nathibitisha kwamba marehemu alipofariki aliacha deni ambalo kwa kama familia uwezo wa kurejesha deni lile hatuna. Kwa hiyo tuwaomba Waislamu, yoyote ambaye kwa Mwenyezi Mungu atamwezesha atusaidie kurejesha deni lile ili mayatima wetu wabakie salama katika nyumba hii, kwa sababu benki yataka kuuza hii nyumba.
Kwa upande wake, katibu wa Jumuiya ya Maendeleo ya Tumbe, Sharif Al-Khamis, amefafanua hatua alizozichukua baada ya kuenea kwa kadhia zilizoikabili familia hiyo.
Kuna habari zimetoka mitandaoni kuhusu Bi Sharifa. Kwa hivyo nende nyumbani kwake nikafanya uchunguzi, habari hizi ni za kweli? Kwanza nataka niwajulishe kwamba OCS ni shirika linalohudumia familia zenye mazingira magumu. Sisi tunafanya nao kazi na hizo familia hapa kijijini Patumbe. Sasa wakanitaka nikachukue ripoti za Bi Sharifa kutokana na kadhi iliyotolewa kwenye mitandao. Nikaenda kwa Bi Sharifa. Tulipofika kwa Bi Sharifa akatueleza yote yale ambayo kwamba yamemsibu. Akatuambia kwamba mimi nimefikwa na matatizo kwa sababu mume wangu amefariki, na wamekuja kina dada hapa kunichukua maelezo ili nipate misaada, lakini kuna watu ambao kwamba wamenichafulia. Kwa maana hiyo nataka tusaidiane na wadada ili tulifikishe tamati ili swali wa watoto wapate kusaidiwa. Sisi kama jumuiya lengo letu ni wale mayatima. Kwa maana hiyo tulimwambia kwamba twende benki tukajue uthibitisho wa deni anadaiwa mume wako. Tukaenda benki, tulipofika tukamkutia afisa mikopo, tukaonana naye. Tulipoonana naye tukamuuliza kuhusu deni la Mtumwa. Akatuambia kwanza Mtumwa namfahamu, ni mteja wangu na hapa analo kweli deni.
Nyinyi siwezi.
Bi Sharifa Ali Mwalimu ambaye amefiwa na mumewe marehemu Mtumwa Hamadi Shaame anaishi kwenye nyumba hiyo na watoto wake mayatima sita. Hili ni Jicho Letu TV na mimi ni Salum Hamad.